Na hili ni jambo kubwa sana ambalo Kajala amelifanya baada ya penzi lake na Harmonize kurudi rasmi. Unaambiwa Kajala ameanza kuwapunguza mashabiki wa record label ya WCB. Hapo nazungumzia Diamond Platnumz, Rayvanny na wengine wengi ambao wamekuwa wakishabikia WCB, lakini leo Kajala ameonekana rasmi kumunfollow msanii Rayvanny kupitia ukurasa wa Instagram. Ukienda katika upande wa Kajala huwezi kuona kana kwamba amemfollow Rayvanny, na kipindi cha nyuma kabla ya kurudiana na msanii Harmonize walikuwa marafiki wakubwa sana, huku Kajala alikuwa akimsapoti sana Rayvanny, na haya yote ni baada ya kurudi kati yake yeye na msanii Harmonize. Penzi limezidi kunoga na sasa Kajala ameelekeza fikra kwa mashabiki wa record label ya Konde Gang. Wewe una lipi la kusema? Drop comment yako chini. Thank you.